Once again.
Tunaifungua dunia bana. Tunakutana na msululu wa magari kama magari 6 hivi. Je, ni rais? Ni nani? Ama ni waziri? Inaonekana mtu ambaye ameongozana na haya magari ni bonge la mtajiri. Alafu gari kwa inaingia ndani hapa. Huwezi kuamini kwamba ni kwenye jumba la kifalme. Cheleko cheleko, cheleko cheleko. Alafu kuna mwamba akawa anashuka. Huyu ndo mtoto wa mfalme. Oyo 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 oyo, mikono juu wote. Mwamba alikuwa na vibe mbaya mbovu. Wamba ni cheleko cheleko. Mfalme akawa anatoka pamoja na Marikia. Oya, mwamba na dansi, anayarudi. Wewe. Mwamba anazungusha mpaka mauno. Basi vijakazi ni wanamwagia maua tu pale mshikaji. Huyu ni prince, anaitwa Prince Ozul. Ndo mtoto pekee kwenye hii familia ya kifalme. Mara ghafla huwezi kuamini kwamba kuna kijakazi akamwagia maua kwenye mwili. Kuba babake zako, alimpa kofi. Unaanzaje kunimwagia mimi? Unajua thamani yangu? Samani, we mjinga nini? Mwamba cheki na kima mama. Ilikuwa ni happy kinoma noma. Wa mshikaji, kama nilivyokuambia kwamba ni mtoto pekee kwenye hii familia ya kifalme, na ilikuwa happy ufalme ulikuwa ukimsubiri kwa hamu kweli, na mshikaji ana vibe la kufa mtu. Kiukweli niliwamisi mno. Mshikaji kuangalia pembeni, anaona pisi. Mbona we mlembo hivi? Alafu una nyashi. Mshikaji akawa anamzunguka mtoto wa kike. Umeumbika, alafu akayabonyeza mabobiso pale. Mtoto wa mfalme hana adabu. Baba, huyu mtoto nimempenda. Naombeni mniandalie kitanda kizuri usiku wa leo nimkamue. Wazee wa baraza wanabaki wanashangaa. Huyu kijana mbona kama hana adabu? Nataka nimkamatie pale kitandani, nimtie mishindo ya kufa mtu. Acha ujinga. Unajua mimi ni nani ambaye unazungumza naye? Mimi ni mtoto wa kifalme. Haijalishi, lakini wewe unaonekana ni tamu yangu usiku wa leo. Mdingi akawa anasema, mwanangu, wala usijali. Na mara kuaminia babangu. Lakini huyo hapo ni mke wako mtarajiwa. Yes, huyo ni mchumba wako, anatakiwa uweze kumuoa. Mshikaji akajua labda ni chakula chake. Mnanitania kwamba mimi nioe? Mnanitania bana. Okay, tuachane nayo. Nadhani wakati wa sisi kuendelea kucelebrate. Jamani DJ, tupe vitu. Basi kigoma kikaendelea pale, mshikaji akaendelea kuenjoy. Wazee wa baraza ni wanacheza, vijakazi, kila mtu anaenjoy kwa sababu mtoto wa mfalme amerudi. Ilikuwa ni furaha kubwa. Na mshikaji kazi yake ilikuwa ni kutandika, alafu ufalme unapita. Mshikaji ana vibe mbaya mbovu, anayarudi kama Mose Iyobo, anacheza kama Diamond, kama kamba. Basi bana, time ya kula ilifika. Walikuwa zao mezani wakipata msosi. Nilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa mfalme kwa sababu hatimaye anapata msosi meza moja na mtoto wake kwa muda mrefu kweli. Kiukweli dadi, nilikumisi sana. Huko Marekani nilikuwa nawafikiria nyinyi tu. Akiangalia pembeni anaona kuna pisi, basi mshikaji akawa anashushia maji pale. Alafu mwanangu, nadhani wakati wako sasa wa kucelebrate. Tumekuandalia mchumba ambaye ni huyu anaitwa Princess Jasmine. Anatokea kwenye ule ufalme wa Zoo. Ni binti mzuri kweli. Mshikaji akarudisha kijiko pale. Yes, ni binti ambaye anakufaa mwanangu. Ukimuoa huyu na imani utaenjoy. Alafu pia kama unavyojua ni kwamba ufalme wao una nguvu na hakuna mtoto yote wa kiume. Kwa maana hiyo ukiwa mume wake inamaanisha kwamba utaongoza falme zote mbili. Lakini dad, huyu ni mwanamke ambaye mimi sijampenda kabisa. Sio vitu vyangu, yani ana vitu vyangu hata kidogo. Dadi, unajua vitu vyangu. Mimi napenda pesa fulani hivi, black beauty nini, zenye mwili mwili kinamna fulani hivi. Sio hivi vyeupe. Hata mimi mwenyewe pia sikupendi. Mami, mimi mwenyewe usimpendi, hamna kazi. Kijana gani ambaye anavaa kama hivi? Unavaa kama katuni, unavaa kama mtu usieleweka, unanyoa unaweka mawei kwenye nywele. Hufai kabisa kwa mume. Mama mkwe, hafai kabisa. Yes, wazazi wangu jamani, msitulazimishe. Huyu binti anipendi, hata mimi simpendi. Kiujumla ni kwamba hatupendani. Nadhani haina haja kutumia nguvu kubwa kweli. Hanifai kabisa huyu binti. Au unasemaje baba? Hey, mshikaji akawa analeta utani na wazazi wake. Nadhani ngoja mimi nijichenge nikapumzike, alafu mshikaji akagonga nyashi ya mfanyakazi pale. Kijana ana adabu huyu. Mdingi anabaki anashangaa, huyu ndo mtoto wako sasa? Huyu ndo mwanao? Achana naye, bado tu kuna muda atakaa sawa, yani akizoea mazingira atakaa sawa. Kama unavyojua ni kwamba huyu ni mtoto wa kifalme, alikuwa akioshwa miguu. Hizi ndo starehe ambazo mshikaji anazipenda. Anapenda kula raha, anapenda kula starehe, anapenda kuenjoy. Wakati mwingine mshikaji alikuwa ametoka kuoga, anaangalia nguo ambazo zinatakiwa zivae. Unataka kunivalisha mimi magauni? Akawa amemuita dada wa kazi pale. Muda si mrefu kijakazi akawa ametimba hapa na akawa anampatia heshima mshikaji. Mwamba akawa anamuuliza, hiki nini sasa? Hizi nguo ni za nani hapa kitandani kwangu? Zimefuata nini? Hizi ni nguo za kiprince mkuu.
Nimekuletea kwa ajili yako Prince. Mshikaji akabaki anashangaa, kivipi? Kwani mimi nilikwambia navaa upumbavu? Mimi ni mtu kutoka Marekani, ni kijana smart smart, kijana mdogo, bado sijazeeka. Mnataka kunivalisha haya manguo ya kizee? Ukiniangalia mimi nafaa kabisa kuvaa hizi nguo. Emtoa huu uchafu. Basi bidada akawa anatoa zile nguo. Mshikaji hahitaji kabisa kuvaa hizi nguo, eti anazungumza kwamba ni nguo za kizee. Manguo gani hayo mnaniletea mimi kijana mdogo? Hata miaka 30 huko 40 sijafikisha. Nipitieni hivi. Mshikaji akaenda kuangalia kago za kijanja. Alikuwa anahitajika kuweza kufika kwenye kikao avae mavazi kama Prince. Prince sio muda anakuja na atakuja amependeza kweli. Oh guys, jamani. Washua kama kawa shega shega yentechwe katae katoksi. Wewe mzee noma, upo tu wewe mzee wa zamani, wewe mzee kinoma. Vipi mbona hatuelewi? Huyu ni nani tena? Yes, ni kijana ambaye hatuelewi na anaonekana kabisa kwamba hana adabu. Ni nani huyu? Wazee baraza akawa wanaulizana. Huyu ndo Prince mwanangu ambaye alikuwa Marekani anasoma. Ni muda mrefu zaidi ya miaka 15 sasa. Kwa nadhani hawezi kufanana kabisa na maadili ya hapa. Nadhani tumpe muda atajifunza. Basi wazee wa baraza wakawa wanampa mshikaji heshima hapa. Oh, kama kawa yente yechu full waikatai. Kazee kale kazamani, we kazee ni kazamani kweli. Fresh yente shega kabisa yani. Vipi amelewa nini? Hajalewa, yuko sahihi. Sema tu kijana hana adabu. Kweli hata mimi mwenyewe namuona. Sijui kama mtawezana. Bila akasema unanijua unanisikia, nitamkalisha chini, nitamweka kitako, atanielewa tu mpaka ndoa ipite hapa. Unanijua unanisikia mimi Princess Jasmine, nakuaminia princess wangu. Basi wazee wa baraza wakawa wanamwaga mfalme kuweza kujichenga, hawajamkubali kabisa huyu prince. Naona wazee wa baraza, mdingi tubonge sasa, tupige story kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza. Story gani? Wewe umeniaibisha. Yaani mbele ya wazee wa baraza unakosa nidhamu. Hivyo mavazi gani ambayo unayavayo? Ilitakiwa uvae mavazi ya kiprinsi. Uniletee heshima mimi kama babako. Wewe unavaa ovyo ovyo. Kwa kukusomesha ni makosa, si ndio? Kukupeleka Marekani ilifanya makosa, si ndio? Hapana dad. Lazima nivae bling bling, nipendeze. Haya mavazi mbona wanavaa wasanii wengi? Wakina Diamond Platnumz, wakina @kamba_thedon, wakina Neo, wote hao hujui dingi. Ni ma bling bling alafu hii cheni nimechukua bei mbaya kweli. Mkelele. Nini ambacho unakizungumzia? Unaweza upumbavu tu mudote. Mdingi, nini ambacho unakisema bana? Mdingi mimi nakuheshimisha. Lakini mdingi alikuwa mkali kinoma noma na alimtimua mshikaji. Yaani mshikaji ni tozi mbaya mbovu. Unamuona mwanao? Hivi unaona kabisa huyu mwanao yuko sawa? Lakini tumpe muda atakaa sawa. Wakati mwingine mshikaji aliita mtoto hapa. Mwamba upwilu umekaba koo. Mzunguka kidogo nione Mungu kakubless nini. Nataka nione vitu. Basi kabidada kaka anazunguka pale, mshikaji kaona umebarikiwa kidogo na vitu vitu. Nadhani utanifaa sana usiku wa leo. Huyu mshikaji yani hata tongozi si ni prince? Sawa mkuu. Leo lazima nikutafune au unaonaje? Ni kwamba bidada hawezi kubisha kwa sababu huyu ni prince, kafunge mlango. Basi kabidada kaka anaenda kufunga mlango pale, ili mradi mashahidi wasiwepo. Yeye na mtoto wa kike tu ni minjunjo tu kabinti. Kaka anafuata maelezo ya mshikaji. Panda hapo kitandani, kabinti taratibu, kaka anakaa kitandani. Vipi? Unaonaje? Nikupe vitu eh? Kabidada ni kwamba kamelegea. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikanjunja. Alimla, alimtafuna, alimjunja. Na baada ya kuweza kumjunja mtoto kike, bidada alikuwa akimsifia mwamba. Kiukweli wewe prince ni mtata. Sikutegemea. Kumbe wewe ni fundi hivi. Na niko radhi, nitakupa wakati wote ambao utahitaji. Ni wewe tu. Mshikaji akawa anacheka tu pale. Basi bidada akawa anamshikashika. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akasema toa mkono. Nini tena prince? Mtoka. Vipi tena prince, kwani kuna kitu kibaya nimekifanya? Mshikaji akawa ananyanyuka pale, njoo hapa. Huwezi kuamini kwamba mwamba akawa anakatimua, akawa anakafukuza kadada kakazi, nitokee huko. Alimtimua. Na muda si mrefu, huwezi kuamini kwamba Princess Jasmine akatimba. Vipi? Umenjunjana na kijakazi, si ndio? Akawa anamuuliza mshikaji, lakini mshikaji yuko busy na simu. Alichokifanya Princess Jasmine akamnyang'anya mshikaji simu pale. Yaani mimi nakuuliza maswali alafu hutaki kunijibu, uko busy na simu, si ndio? Hivi kwa nini unadharau wewe? Kwa nini huna adabu? Mshikaji akakafuata. Vipi? Unanitaka, si ndio? Unataka minjunjo? Kama unanitaka unasema, mimi nakupa. Usijali. Mimi nakupa vitu. Mimi hata sio mchoyo. Vipi unataka eh? Ni kwamba bidada naye hata yeye pia kama vile upwelo naye umemkaba koo. Anatamani amshike mshikaji lakini anaogopa wewe. Wewe play ndio nataka. Mshikaji akawa anamsogelea mtoto kike pale. Bidada, wewe unataka eh? Au unasemaje? Ya. Lakini wewe sio level yangu. Hey, bidada akamsukuma. Hey, Pumbavu, alafu akawa anajichenga. Mshikaji alikuwa akimzingua tu, alafu kamwambia yeye sio level yake. Mshikaji acheki na yoyote. Wakati mwingine mwamba alikuwa akijiandaa kwenda zake mazoezi, na alikuwa akimwaga mdingi pamoja na Madheri kwamba anahitaji kuelekea zake mazoezi. So alikuwa akiwaga wazazi, lakini mdingi huwezi kuamini kwamba akawaagiza hawa vijakazi waweze kumuandalia mshikaji gari kali na waweze kuambatana naye kwenye safari yake ya mazoezi. Lakini mwamba akamwambia, nadhani hujanielewa, nenda kupasha kukimbia mimi mwenyewe jogging. Naelewa, wala usijali. Kuna kijana akamuita, huyu hapa anaitwa D, huyo ndo mlinzi wako wa kipekee, nadhani huyo ndo mtaongozana naye moja kwa moja kwenye mazoezi. So wala usijali, kuwa na amani popote tutakapokuwa, make sure kwamba na huyo atakuwepo. Basi hakuna shida. Mshikaji akawa anamshukuru babake pale, alafu then akawa anaondoka na yule mlinzi ambaye anaitwa D. Lakini kutoka nje huwezi kuamini kwamba cheleko kama zote. Oh jamani, prince wetu, maua kama yote. Mshikaji akapagawa kwamba hata kwenda kufanya mazoezi kupasha, anapotoka tu watu wanampa cheleko cheleko, wanamfungulia na mlango wa gari. Sasa anapasha vipi akiwa ndani ya gari? Vipi mwanangu, unajua kukimbia? Yes, najua kukimbia. Sasa sikia, hapa tunatoka mbio, sitaki tuongozane na walinzi, nataka twende mtubetu, hakuna shida, no problem, lianzishe basi. Okay, na hesabu mpaka 3 tunajichenga, au sio mwanangu? Kama kawa 1 2 3 wenzao. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akatoka mbio kaufunga mlango pale, mbio mbio, mchaka mchaka, jinja hadi mselema. Oh jamani, yule mtandika red carpet ikabidi anyenyuke. Jamani Prince, hutakiwi kukanyaga chini. Akawa anamfukuzia Prince eti akawa anamtandikia Prince popote ambapo atakanyaga, kwa sababu Prince hatakiwi kabisa kukanyaga chini. Sasa kama akiwa anapasha anakimbia, ataweza kutandika huku mtu anakimbia. Wao alikuwa amechoka mbaya mbovu, kwa sababu walikimbia umbali mrefu kweli, alafu nani kustop? Yaani hakuna mtu ambaye alistop. Gai umetisha, lakini uko form, nipe gwala hiyo. Gwala. Mshikaji hajui gwala. Yeah. Mwanangu ndo hivyo bana, tukiwa unakuwa mjanja. Mshikaji kaanza kumjanjarusha mlinzi wake. Huwezi kuamini kwamba mwamba kumbe sio kwamba alikuwa akihitaji kuelekea kupasha, alikuwa akihitaji aende kuvuta bangi, kwa sababu pale nyumbani kuvuta bangi ilikuwa ni ngumu. Lakini wakati anavuta akawa anasikia kuna sauti nzuri kama ya kitu fulani hivi, kama kuna sauti ya mziki fulani hivi. Hii saundi kama naijua hivi. Mshikaji akawa ameshtuka, hii saundi naijua kabisa. Hivi vipi? Unaona hisi inasikika wapi? Nadhani ni mitaa ya huku. Basi huwezi kuamini kwamba ikabidi waende kujua kwamba ile saundi ilikuwa ikisikika upande upi. Huwezi kuamini kwamba kulikuwa na mrembo alikuwa akiipiga hiyo, akitoa mziki mzuri kweli ambao ulikuwa ukiwavutia watu wengi. Na mshikaji alitimba anakutana na hii sura ya huyu mrembo. Hii saundi kama anaijua, anaijulia wapi? Bidada akawa anashtuka pale. No, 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 wala usijali. Hey, jamani msiniue, jamani mimi sihitaji kufa wakati wangu bado. Hey, tafadhali nilikuwa naomba mniache. Wala usijali, huyu ni prince, sio mtu mbaya. Jamani mimi sina makosa yoyote, wala usijali, kuwa na amani. Tafadhali naombeni mnisamee. Mimi nikuulize tu, huo muziki umeujulia wapi na umejifunzia wapi? Babangu alinifundisha, tena alinifundishia tukiwa juu ya kichuguu, ndo alinifundisha kuweza kupiga huu muziki. Mshikaji ndo akawa anakumbuka. Yes, babangu alinifundisha kupiga huu muziki, tena tulikuwa juu ya kichuguu. Kumbe huyu na mshikaji, huwezi kuamini kwamba ni marafiki wa kitambo. Wewe jamani, naombeni mniache. Adaeze, ni wewe? Umenisahau? Umenisahau kweli? Kiukweli mimi sikukumbuki wala sikujui. Mimi ni Uzul, yule kijana ambaye nilikuwaga na macho makubwa utotoni. Umenisahau, ulikuwaga ukinipigia filimbi. Bilendo. Kumbe ni wewe Uzul? Yes, ni mimi. Kudadadeki, huwezi kuamini kwamba bidada alienda kumkumbatia mshikaji kwa furaha kubwa kinoma noma. Ni marafiki wa kitambo kweli, ni marafiki wa zamani barabara, ni kitambo kweli. Walipata time wakaanza kupiga story, na mshikaji alikuwa akihitaji kuweza kujua mambo mengi kuhusiana na mtoto wa kike, kwa sababu hakutegemea kabisa kuweza kukutana naye mazingira kama haya. Mimi kikweli nilienda Marekani kusoma, ndo nimerudi nao. Mimi kikweli maisha yangu yamekuwa ndo haya ya hapa kijijini, sijawahi enda popote. Maisha yetu yamekuwa tofauti kati yangu mimi na wewe. Yes, of course, lakini nafurahi kukuona kwa mara nyingine. Hata mimi pia nafurahi kukuona kwa mara nyingine. Na bado huwezi kuamini kwamba mshikaji alihitaji kuweza kujua kwamba wazazi wake wako wapi, babake yuko wapi na mamake yuko wapi. Na mtoto kike akaanza kumwambia mshikaji juu kila kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yake. Ni kwamba huyu bidada wazazi wake wote wawili waliuawa na ufalme, kwa sababu eti mdingi yake alikuwaga ni msaliti. Alisaliti jumba la kifalme, alafu then familia yao ikauawa. Mshikaji alipohitaji kuweza kujua zaidi, bidada akasema kwa ufupi tu ndo hivyo, alafu akawa anajichenga. Wazazi wake na huyu mtoto wa kike waliuawa kwa sababu eti alikuwa ni wasaliti, lakini yeye alibaki kwa sababu alitoroshwaga na shangazi yake. Bidada alikuwa akimkumbuka mshikaji muda wote. Ni mwanaume ambaye wametengana kwa muda mrefu kweli, tangu walionana utotoni. Bidada alikuwa happy, Anajikuta na misi mshikaji. Huku kwenye jumba la kifalme wimbo ni ule ule. Kila siku mfalme anamfokea mshikaji kwa sababu mwamba hahitaji kabisa kuweza kuvaa yale mavazi ya kiprinsi. Siwezi kuvaa hizo nguo za kizee, sio nguo za kizee huko. Mshikaji hahitaji kabisa, anaita nguo za kiprinsi eti ni za kizee. Anataka kuvaa kijanja janja kama kijana wa Marekani. Hemu mpe hizo nguo azivae. Bidada kumpelekea, mshikaji alimwangalia kwa jicho baya, hem nitokee huko. Pumbavu ni. Kabla kakaziweka nguo pale, alafu then kalijichenga, kalitoka mbio. Wakati mwingine tena mshikaji alikuja kumtembelea mtoto wa kike ambaye anaitwa Adaeze. Ni mwanamke ambaye kiujumla mshikaji amejikuta kumkubali kwa sababu ni binti ambaye walianza kufahamiana tangu utotoni. Urafiki wao ni tangu utotoni. Walipata time wakawa wanapiga story huku wanatembea tembea, na binti ndo alikuwa akimuonesha mitaa mshikaji hapa na pale, ili mradi mshikaji aweze kujua mitaa, kwani muda mrefu kweli tangu ameondoka kuelekea zake Marekani. Na huwezi kuamini kwamba siku ile mshikaji alikuwa amemletea zawadi mtoto wa kike na ni kitita cha pesa nyingi kweli. Hii nadhani itakusaidia kwa sababu aliniambia wazazi wako wameuawa, it means kwamba hakuna mtu ambaye yupo karibu yako. Mshikaji aliamua kumfanyia wema mtoto wa kike na bidada alikuwa akimshukuru mwamba, na makumbato tu pale ndo kitu ambacho kilikuwa kikiendelea. Mshikaji anamkubali mtoto wa kike mbaya mbovu. Tangu amekuja kwenye huu ufalme, huyu ndo mtu wa kwanza ambaye wanaelewana kati ya mshikaji pamoja na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ada. Na ilikuwa ni desturi yao, kila siku walikuwa ni watu ambao wanaonana na kwa kuwa ni watu ambao wanakubaliana, ilikuwa ni furaha kubwa. Kikweli siku leo nataka nikuchukue nikupeleke kwenye jumba la kifalme. Kivipi? Unajua kabisa nilikuambia kwamba mimi sihitajiki na familia yangu ni wasaliti kwenye jumba la kifalme. Nawezaje kwenda pale? Hii haiwezekani kabisa. Usijali, ni wakati sasa wa kusafisha jina la babako. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Mimi siwezi kwenda kwenye jumba la kifalme. Bidada alimgomea mshikaji kabisa kwa sababu familia yao inahesabika ni familia ya kisaliti, kwani babake na huyu Ada aliisalitiki familia ya kifalme, alafu then familia nzima ikauawa kasoro yeye tu kwa sababu alikuwa ametoroshwa na shangazi yake. Lakini mshikaji akamwambia umetaka hujataka utaenda. Alimtia taxi bega pale, alimbeba mtoto wa kike, ametaka hajataka ni lazima aende kwenye jumba la kifalme. Shika alivyombeba bidada na bonge la nyashi, ametaka hajataka ni lazima aende. Kama kawaida mshikaji waga anaongozana na magari kama yote, msululu wa magari kama yote, alafu yote magari ni ya kifahari, ya hela nyingi. Mlinzi akamfungulia mlango pale, zama ndina mtoto wa kike. Basi bidada akawa anazama ndani ya ndinga pale. Mshikaji anahitaji kuweza kumpeleka mtoto wa kike kwenye jumba la kifalme kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake ambao amejikuta kuelewana nao. Basi akawa anajichenga, anaongozana na magari mengi mpaka king'ora. Wewe mshikaji kama unavyojua kwamba ni mtoto wa mfalme. Kazi kutandika red carpet, kakatandika pale, na mshikaji akawa anashuka na mrembo pale. Leo kuna ugeni, kila mtu akawa anatoka pale nje kuweza kumpokea Prince, na walikuwa hawajajua kabisa kwamba Prince anakuja na ugeni. Prince akawa anamwambia karibu, basi wanamwagia maua. Hiyo ndio desturi, yani Prince akitoka anamwagiwa maua, akirudi anamwagiwa maua. Ndo kazi yao. Maisha ya kifahari, maisha ya kishua, na kila popote ambapo atakanyaga ni red carpet tu ndo zinatembea. Na mshikaji alizama mpaka ndina. Aka kajamaa kakutandika red carpet kazi kanayo, yani kazi kanayo. Basi mwamba kazama mpaka ndina, kakutana na wazazi wake hapa, na binti akawa anapiga magoti pale, akawa anawasalimia wazazi wake na mshikaji, yeye ni mfalme pamoja na Malkia. Baba na mama, yani Malkia na mfalme. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Adaeze. Lakini sisi hatumjui na hatambuliki. Umemtoa wapi mwanangu? Mbona unaonekana mtu ambaye sio level yako? Ni rafiki yangu wa zamani. Kipindi kile kama unavyokumbuka Uncle Fadhili alivyonichukua nikiwa naishi kwake, ndio nilikutanaga na huyu binti, ndio tulikuwa marafiki. Basi huwezi kuamini kwamba mfalme akasema hakuna shida, na akawa anamuuliza mtoto wa kike majina yake, anatokea wapi, familia yake ni ipi. Bidada akazungumza kwamba anaitwa Ada, lakini walipomhoji kwamba familia yake ni ipi, baba yake ni yupi, mama yake ni yupi, bidada huwezi kuamini kwamba alidanganya. Alidanganya familia kwa sababu moja. Familia yake ni familia ambayo inahesabika kwamba ni familia ya kihasi, yani familia ya magaidi ambao waliasi ufalme, ambao ni familia ya wasaliti. Kwa maana hiyo alishindwa kabisa kuweza kuambia ile iliyo kweli, akaamua kuwadanganya ili mradi kuweza kumpita shetani apite. Mimi nadhani hamna haja ya kuweza kumhoji sana mgeni wangu, aweze kukaribishwa jamani. Basi mfalme akaita vijakazi pale na akawaambia make sure kwamba mnamsafisha huyo, anakuwa safi, naye atajiunga na nyinyi, naye atakuwa ni kijakazi wa jumba la kifalme. Huwezi kuamini kwamba bidada alikubaliwa na kuchukuliwa na kupokelewa kama kijakazi kwenye hili jumba la kifalme, lakini mfalme akamsisitiza kwamba jitahidi kuwa makini na zingatia kile ambacho ni sheria za humu ndani. Bila shaka mfalme wangu, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Basi mshikaji akawa anamsaidia mtoto wa kike kunyenyuka pale. Mwamba akaweza kumsaidia mtoto wa kike aweze kupata kazi kwenye jumba la kifalme. Kama una fursa alafu kuna mwanamke unampenda, msaidie bana aweze kupata fursa. Basi bana, bidada alikuja kumfuata mshikaji ambaye anaitwa Uzul, Prince Uzul. Mshikaji akabaki anashangaa, bidada kapendeza mbaya mbovu. Nyashi amekatika, kifua kifua, kiuno kiuno, jicho jicho. Lakini humu ndani mshikaji alikuwa na manzi, alikuwa na kapisi kametoka kuoga. He, kabaki anashangaa, kumbe mshikaji ndo tabia zake hizi, ananjunja vijakazi. Basi kakaenda kuchukua nguo yake pale, alafu then kaka anajichenga. He, mimi nimekuja tu hapa kukuambia kwamba niko tayari kwa sasa hivi naweza kuendelea na kazi, na nashukuru sana kwa huu wema ambao umenifanyia. Kiukweli Mungu akubariki. Mshikaji akamwambia hakuna shida, no problem. Basi nashukuru sana, ndio hilo tu. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Mshikaji aliona aibu kwa sababu alikuwa na pisi humo ndani. Alijiona mjinga kweli bidada kumfumania, akajiona mpumbavu kweli mbele ya huyu mtoto wa kike. Mimi ni mjinga kweli. Shit, come on. Basi bana rasmi bidada alianza kufanya kazi kama kijakazi wa nyumba. Ni wewe umepika chakula? Ndio. Wewe una kipaji sana cha kupika. Walikuwa wakimsifia bidada kwa sababu alikuwa ni mpishi mbaya mbovu, anajua kupika kinoma noma. Huwezi kuamini kwamba ufalme ulikuja kupitia kwenye majanga na wananchi walikuja kwa sababu ya kuja kulalamika. Ni kwamba huko mtaani kumechafuka, yani kumechafuka mbaya mbovu, magonjwa yametawala. Kuna ugonjwa mbaya sana ambao umeingia kwenye ufalme kama vile kipindupindu au kama vile corona. So wananchi walikuja kulalamika kwa mfalme limradi aweze kuwasaidia. Na huyo binti ambaye anakwenda kwa jina la Ada alilisikia hilo na alikuja kupiga magoti mbele ya mfalme na akamwambia kwamba mimi nina uwezo kutengeneza dawa ya huo ugonjwa. Shangazi yangu mimi alikuwaga ni mtabibu na nimejifunza madawa mengi sana kupitia yeye, na hata gonjwa hilo dawa yake mimi naijua, na dawa ya huo ugonjwa hakuna haja ya kulipia wala kwenda kununua sehemu. Mimi nina uwezo wa kuitengeneza hapa hapa ndani na nikadhalisha dawa nyingi sana ambazo zitawasaidia watu wengi. Una uhakika na hiki ambacho nakisema? Ndiyo Malkia, nina uhakika na hiki ambacho nakisema. Tena nina uwezo wa kutengeneza dawa nzuri ya kiasili ambayo inaweza kusaidia tofauti na hizo dawa za dukani. Tafadhali msiagize dawa kutoka Marekani. Mimi nina uwezo wa kusaidia huu ufalme na kila kitu kikawa sawa. Una uhakika we binti? Sina imani na hiki ambacho nakizungumza. Yes, nina uhakika mfalme wangu. Nina uwezo wa kusaidia ufalme wako. Huwezi kuamini kwamba mfalme aliweza kumwamini ubinti na akampa jukumu la kuweza kutengeneza hilo dawa. Huwezi kuamini kwamba aliweza kufanikiwa kuweza kusaidia taifa kuhusiana na yale magonjwa. Na wakati mwingine bidada alikuwa ametoka kumfanyia mshikaji massage kuweza kumosha miguu yake. Mwamba akamwambia tulia kidogo, kuna jambo nahitaji tuweze kuzungumza. Mbona kama vile sasa hivi kama umeninunia hivi, ni kama vile hutaki shobo na mimi. Kuna tatizo? Kama kuna shida sema. Hakuna shida prince wangu, kila kitu kiko sawa. Sema niko busy sana na majukumu yangu. Ghafla kuna mtu akawa anagonga. Mshikaji akamruhusu aingie ndani. Alileta nguo. Nini ambacho kimekuleta hapa? Malikia ameniagiza niweze kukuletea hizi nguo za kiprince uweze kuzivaa. Hivi una akili timamu wewe? Nakuuliza, una akili timamu? Nilishakwambia nini? Nilikwambia wewe mavazi yenu ya kizee sihitaji kuvaa. Hivi kwa nini mnanitafuta? Unanitakia nini? Nitokee hapo. Mshikaji alimfukuza yule dada. Bila kabisa nashangaa. Okay. Mimi siwezi kuingilia mambo yenu, lakini kiukweli unakosea unachokifanya. Hapana, mimi sikosei. Sitaki kuvaa hizi nguo za kizee. Sio niache nivae vile ambavyo nahitaji, lakini hiyo ni sheria. Kama prince inatakiwa uweze kuzivaa zile nguo. Lakini dada akaona hawezi kujaji sana kwa sababu ni maamuzi ya mshikaji, akawa anamwaga mwamba pale. Hakutaka kumjaji sana kwa sababu ni maamuzi ya mtu. Bidada anatoka anamkuta yule mtoto wa kike amekaa pale kinyonge. Vipi, kuna shida? Kikweli prince wakati wote anagomaga kuvaa hizi nguo. Sijui ana matatizo gani. Ananiumiza kweli kwa sababu anakifanya kibarua changu kinakuwa kigumu sana. Prince amekuwa akinifokea kila wakati na sometimes ananipiga eti tu kwa sababu hahitaji kuvaa hizi nguo. Basi hakuna shida, hiyo kazi mimi nipatie, nitaifanya mwenyewe. Bidada Adaeze akaamua kulibeba hili jukumu. Nitakusaidia. Nilikuwa naomba usinitaje kabisa huko kwa Prince kwamba mimi ndo nimekupatia hizo nguo, wala usijali, kuwa na amani. Ili jukumu nitalibeba mimi mwenyewe. Ile hilo beseni nenda kalipeleke jikoni. Basi bidada, huwezi kuamini kwamba akawa anaenda kwenye chumba cha mshikaji ambaye anaitwa Prince Ozul. Anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba mshikaji amevaa nguo za kifalme. Basi bidada alitimba, akampatia heshima. Unadhani mshikaji atagoma kuvaa mbele ya huyo mtoto wa kike? Hey, tutaona sasa agome na hapa. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alivaa nguo za kifalme. Malkia alibaki anashangaa. Oh jamani, huyu ndo kidume changu. Huyu ndo mwanangu jamani. Umependeza. Mpaka yule princess akabaki anashangaa. Yes, mshikaji ni anajigeuza tu. Ni amependeza kweli mpaka vijakazi wanabaki wanashangaa. Mother akamwita mtoto wa kike, njoo mwanangu, umefanya kitu kikubwa kweli. Umefanya jambo la pekee. Asante. Asante kwa kuniheshimisha. Asante sana. Malkia alikuwa akimshukuru bidada ambaye anakwenda kwa jina la Adaeze. Wakati mwingine walikuwa zao jikoni. Huwezi kuamini kwamba princess aliwafukuza wote alafu akamwambia wewe baki.
Njoo hapa. Ulimfanyia nini yule mwanaume mpaka akubali kuvaa zile nguo? Kwa sababu kila mtu alikuwa akimgomea. Wewe una nini? Amna tu, mimi nilimpa akavaa. Una nini? Wewe ni mchawi? Kama una uchawi nipatie basi. Nipe hizo ndumba na mimi nimpatie. Sina ndumba. Aya, geuka. Geuka nikuchunguze. Bro kana muangalie tako unalo, tuone kifua unacho. Kweli unafaa kabisa, unamfaa kabisa Prince, ndo vitu vyake hivyo. Lakini kaa mbali naye tafadhali, kwa sababu kila mtu anajua kwamba yule ni mume wangu mtarajiwa. Tafadhali kaa mbali naye kwa sababu nitakuchinja mchana kweupe. Hamna, mimi hata sina mapenzi wala mahusiano yoyote na Prince. Kuwa na amani. Najua, lakini kaa mbali naye, nitakuchinja. Hufai kabisa kuwa na Prince, nitakuchinja wewe. Okay, sawa, nimekuelewa. Alafu akawa anajichenga pale, ana mbwembwe huyu princess. Ibarabala. Bidada alimkata jicho pale, lakini akapotezea. Huwezi kuamini kwamba siku ya leo bidada aliitwa na malikia pamoja na mfalme. Na huwezi kuamini kwamba kutokana na makubwa ambayo alikuwa ameyafanya kwenye ufalme, huwezi kuamini kwamba mfalme aliamua kuweza kumpandisha cheo kwamba atakuwa staff kwenye hii familia ya kifalme. Yeye hatakuwa kijakazi tena, kwa sasa hivi atakuwa kiongozi wa vijakazi wote. Alimpandisha cheo. Yes, aka kabinti nikaungwana kweli, kameweza kumcontrol mwanangu. Hata Princess Jasmine alishindwa kufanya hivyo. Princess alikasirika, akaondoka, eti wanamsema. Alikasirika kinoma noma. Basi bidada akawa anashukuru baada ya kuweza kupokea baraka. Kwa sasa hivi ameweza kupandishwa cheo na mshikaji akamfuata pale. Vipi, mbona unaonekana kama vile una huzuni? Kuna shida? Kama kuna tatizo niambie. Bidada akamwambia hakuna shida. Mimi niko sawa, amna. Mimi nakujua vizuri. Kama kuna tatizo niambie. Kama kuna shida yote, wewe niambie, mimi nitakusaidia. Niambie basi. Basi bidada ndo akawa anamwambia mshikaji kwamba siku ya leo ndio ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha wazazi wake. Yaani siku ya leo ndio wazazi wake waliweza kupoteza maisha. Mshikaji hakuona namna yote ya kuweza kumfariji mtoto wa kike ni kumpiga busu. Hey, kijakazi wa princess si akaona, ameona huyu. Hey, zinafika. Hizi taarifa mbona zinafika mchana kweupe? Wala usijali, kila kitu ni sawa. Bidada akawa ameondoka pale. Aliondoka kwa sababu ya aibu, amepigwa busu. Huku huwezi kuamini kwamba bidada kuna sehemu alikuwa akipiga simu. Oh, wow, safi. Nadhani hii ndo silaha pekee ya kuweza kumuondoa huyu Adaeze. Kama kweli umefanya vile ambavyo tulivyopanga, basi kila kitu kinaenda kuwa sawa. Huyu Jasmine alikuwa anaongea na nani? Na mbona kama vile ana mpango mbaya na yule bidada ambaye anaitwa Adaeze, na alitimba mpaka kwenye jumba la kifalme. Nadhani siku ya leo mnaenda kuona ubaya wa yule ambaye mnamwamini. Unamaanisha nini? Akanyosha tu mkono, akapatiwa simu pale. Safi. Akawa kuna kitu anahitaji kuweza kuonesha. Acha nioneshe ushahidi wa video kabisa. Mnaishi na msaliti hamjui. Mama akabaki anashangaa, what? Iki nini? Inawezekanaje? Ni nini hicho? Basi mfalme naye akawa anaangalia. Huwezi kuamini kwamba bidada amekuja kuwathibitishia kwamba yule ambaye wanamwamini na kuishi naye kumbe ni mtoto wa msaliti, kumbe ni mtoto wa msaliti. Huwezi kuamini kwamba bidada Adaeze alikuja kukamatwa na mshikaji Katimba. Dadi, kwa nini umemkamata Adaeze? Ni msaliti. Ni msaliti kivipi? Dadi, tafadhali, nilikuwa naomba umwachie yule binti, hana makosa. God, nikamatieni yule, nendeni mkamfungie ndani. Niacheni. Yule ni msaliti, inabidi aweze kuhukumiwa kifo kama ambavyo wazazi wake wamehukumiwa kifo. Mshikaji aliondoka akiwa na hasira kinoma noma. Ukijana vipi? Mwembe alikuja kuonana na bidada Adaeze. Ada, basi bidada akamwambia, tafadhali, nilikuwa naomba uondoke. Nilikuwa naomba uondoke na naomba ukae mbali na hili. Naomba ukae mbali na hili. Hapana, siwezi kukubali kuweza kufanya hivyo. Mshikaji hawezi kukubali kuweza kufanya hivyo. Bado mimi ni mtoto wa msaliti. Na nilikwambia kabisa kwamba hii haiwezi kuzaa matunda. Ni riski mimi kuja kwenye jumba la kifalme. Huku mfalme hawezi kuamini kwamba mipango iliendelea kuweza kuhakikisha kwamba yule binti anachinjwa, anahukumiwa kifo. Lazima ahukumiwe kifo kama ambavyo familia yao nzima imehukumiwa. Wale ni wasaliti, lazima wote wauawe. Vijakazi ni wanaitikia tu. Ni kwamba ni lazima binti aweze kuuawa kama ambavyo babake aliuawa, kwa sababu babake nayo binti aliweza kuusaliti huu ufalme kwa kiwango kikubwa kweli. Mshikaji akatimba, dadi, nini ambacho nakifanya? Unajua uko sawa kwa kitu ambacho unakifanya? Yaani kosa ambalo lilifanyikaga miaka 20 iliyopita unakuja kumhukumu mtoto kwa sasa hivi. Anajua nini? Alikuwa binti mdogo huyu dadi. Inabidi uangalie uongozi wako wa sasa, usiangalie vitu vilivyopita. Unaanza kudili na vitu vya maana, unaanza kudili na vitu vya kipumbavu kibao. Mimi ninapoamua, wewe upaswi kupinga, maana mimi ndo mfalme. Kuba babake. Mfalme hawezi kuamini kwamba haelewi chochote, hawezi kumuelewa mshikaji hata mara moja. Na siku leo ndo ilikuwa ile siku ya hukumu, siku ambayo bidada inabidi aweze kuuawa. Mleteni huyo msaliti.
Tuje tumchinje hapa. Huwezi kuamini kwamba bidada alienda kuchukuliwa. Wananchi wote wamekusanyika hapa. Bidada kachapika mbaya mbovu, ameiva. Analia tu muda wote kwa sababu siku ya leo ndio siku ya kifo. Basi walimweka sehemu ya kuchinjia. Princess ni anashuhudia tu pale, anafurahia. Wananchi wote wanatazama. Huyu anachinjwa kama mfano. Wananchi
Ah.
wananchi wamepagawa. Ni lazima achinjwe huyo. Achinjwe. Nihesabu mpaka tatu. Nikihesabu ni lazima wachinjwe huyo. 1, 2, 3, chinjwa. Nataka kuchinja. Mshikaji kadaka pale, kachukua panga kampiga teke. Yote ambaye atajaribu kumgusa na mkili, na mkili hapa. Nini ambacho nakifanya mwanangu? Nini ambacho nakifanya unauliza dadi? Nimekuja hapa kwa sababu ya kumtetea mwananchi wangu. Mimi si ndo mrithi wa hiki kitu ya baadaye. Siwezi kukubali mwananchi wangu anauawa mbele ya macho yangu. Huwezi kuendelea kuua watu wasiokuwa na hatia. Huyu binti hana hatia yoyote. Kama wazazi wao ndo walifanya makosa, mbona walishaadhibiwa?
Ndio, ni kweli kabisa.
Yes, walishaadhibiwa. Ndiyo dadi, inabidi uangalie kwa jicho la tatu. Wananchi wote wanakuangalia wewe na wanakuamini kwa sababu wewe ni mfalme mwenye nguvu, mwenye hekima. Hekima yako iko wapi babangu? Hekima yako ni kuua binti asiyekuwa na hatia. Kwani huyu ndo alikuwa msaliti? Kama ni wazazi wake walishasaliti na walishauawa, kwa nini umwadhibu huyu? Ina sababu gani kufanya hivyo baba? Nini? Wananchi huwezi kuamini kwamba wakawa wanaelewa maneno ambayo mshikaji anazungumza. Mamangu, leo niko tayari kufa na huyu binti.
Oh.
Mama akabaki anashangaa. Niko tayari kufa naye. Kama kweli ana makosa na wazazi wake ni wasaliti na mimi ndo nilimleta hapa, basi hata mimi pia ni msaliti. Niko radhi kufa kwa sababu mimi ni msaliti mwenzake. Na siku leo kama hamwezi kuniua, nitajiua mwenyewe. Oh jamani mwanangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Ni lazima nifanye hivyo. Siwezi nikashuhudia mbele ya macho yangu mwananchi wangu anakufa. Kwa nini unamtetea huyo msaliti? Huyo ni msaliti, mwache uawe. Kwa nini umtetee? Ni nani kwenye maisha yako mpaka unamtetea? Ni mwanamke ambaye nampenda. Hey, brother akazimia, wakamnyanyua, akazinduka tena. Wewe sijazimia bana, sijazimia. Ni lazima nimtetee kila mwananchi mmoja mmoja, sio huyu tu. Kila mwananchi ni lazima nitamtetea wananchi.
Ni kweli bana.
Kweli kweli, asiuawe, asiuawe.
Yes, wewe.
Wananchi wakawa wanamsapoti Prince kwamba yule binti asiuawe. Yes, hatakiwi kuuawa jamani.
Prince yuko sahihi kabisa huyu yani.
Keleleni. Leo ninatoa maamuzi ambayo sijawahi kutoaga. Ufalme upo kwa sababu ya kufanya maamuzi tu na sio kupingwa maamuzi yake. Lakini leo naenda kuivunja ile sheria ambayo imewekwa kwa muda mrefu kweli. Ni kweli ni miaka mingi imepita sasa. Acha hii sheria iweze kubadilika kwamba atakayefanya makosa kuanzia leo atauawa yeye tu na sio familia yake nzima. Kwa kuanzia sasa huyu binti atakuwa huru. Watu walichangilia kinoma noma kwamba kuanzia leo mtu ambaye atasaliti taifa atauawa yeye peke yake. Ijapokuwa kipindi cha nyuma ilikuwaga mtu akifanya makosa kwenye taifa anauawa yeye pamoja na familia yake nzima. Wananchi walifurahi kwa sababu hatimaye sasa mshikaji ameweza kutetea. Ili siwezi kulikalia kimya, ni lazima nimwambie babangu najiandaeni kwa vita. Huwezi kuamini kwamba Princess Jasmine katangaza vita na huu ufalme kwa sababu wamemwaibisha. Huwezi kuamini kwamba siku ya leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo vyoda vinaletwa alafu unakuta kuna mwamba anakunywa togwa. Siku ya harusi, siku ya ndoa, siku ya mshikaji ambayo anachukua mtoto wa kike, anachukua jiko, anachukua kigori. Nakupenda sana Rahazizi, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wazazi wangu, kuna mtu anapinga, mimi mwanangu sipingi, sipingi kabisa mwanangu. Hakuna mzazi anapinga, mpaka mfalme alikuwa kibes. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alifanikiwa kuweza kumwoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Adeze, na mshikaji alikuja kuwa mfalme na alikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto ambaye wa kwanza ambaye walimzaa ndo alikuja kurithi kiti cha kifalme kutoka kwenye mikono ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ozul. Na huyo kijana wa kiume ambaye walimzaa alikuwa anakwenda kwa jina la Genius. Alilipenda jina langu jamaa. Kwa alama unaoshali pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo kwa upande wa juu upande wa kushoto 0755 6600 03. Tupisha comment yako na mbinu tukiwa wapi na maoni yako. Wewe ni yapi na usahau kuweza kusubscribe. Mimi ni Genius Sauti yo Nangata. Genius Sauti ya Simba.